Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yuthabbitu Allahu alladhina amanu fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia thabat na tathbit wale ambao kwamba wameleta imani bila kuchanganya na shirki, bila kuchanganya na riya, bila kuchanganya na kitu kibaya. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale ambaye kwamba wameleta imani, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, walam yalbisu imanahum bidhulm, wala hawakuchanganya changanya imani zao bidhulmin, kwa shirki. Aweza kuwa mtu ana imani lakini kuna shirki fulani katika moyo wake, kuna itikadi mbovu katika moyo wake. Kuna watu wanaamini sihiri, kuna watu wanaamini binadamu wenzao, kuna wengine wanawaamini majini zaidi kuliko qadar na qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu kama hawa wanaweza wakapata suul khatima, khatima mbaya. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia saa zote tumuombe Mwenyezi Mungu husnul khatima, kwa sababu pale Muislamu anapokuwa ni mwenye kuomba husnul khatima kwa Mwenyezi Mungu, basi shetani anaudhika sana. Hakuna kitu ambacho kwamba shetani hapendi kama mtu kumuomba Mwenyezi Mungu husnul khatima. Kwa hivyo saa zote sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu tupate khatima njema, kwa sababu kama alivyosema Sheikh hapa mwanzo katika muhadhara wake, hakuna anayejijua kifo chake kitakuwa vipi. Sote hapa ni kumuomba Mungu tu. Mimi sijui nitakufa vipi, kinamna gani, wala wewe hutojijua, wewe hujijui utakufa vipi kinamna gani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu wengine katika hadithi sahihi, asema kuna watu watafanya amali ya watu wa peponi, ni watu wema, lakini siku ya kufa kwao watafanya mambo mengine wakakosa husnul khatima. Na kuna wengine mwanzo wao ni mbaya, wanafanya amali mbaya, maasiya, madhambi, mukhalafa nyingi, lakini fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu biamali ahli aljannati fayadkhulaha, akafanya amali ya watu wa peponi akaingia. Mwanzo alikuwa akionekana ni mtu mbaya, mlevi, maasiya, mambo kadha wa kadha ambayo kwamba hayapendezi, kila mmoja atasema kwamba huyu ni mtu wa motoni, lakini khatima majhula, alkhawatimu majhula. Ulama wanasema khatima za binadamu ni majhula, hazijulikani. Allah peke yake ndo anajua khatima za watu ziko vipi. Ndio maana tukaambiwa tusidharauliane kwa sababu ya matendo. Muachie Mwenyezi Mungu kule mbele. Fulani hasali, unamdharau. Yule asoswali hujui khatima yake itakuwa vipi. Waweza kuona mtu mwisho wa umri wake anatubia, anarudi kwa Mola wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampokea, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si bakhili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampokea mja wake wakati wowote. Mja akiamua kwenda kwa Mola wake, Mungu anamshika mkono na anamsamehe madhambi yake. Jamaa, tuko pamoja? Alkhawatimu majhula, khawatim hazijulikani. Kwa hivyo kitu muhimu ni tuombe husnul khatima inda almaut, tupate husnul khatima. Kwani suul khatima ni nini na husnul khatima ni nini? Labda pengine ndio watu wafahamishwe nini maana kupata khatima mzuri na nini maana kupata khatima mbaya. Khatima maana yake ni mwisho, mwisho mbaya. Khatima mzuri ni kwamba wewe umekufa katika hali ya kumridhisha Mungu, huko kwenye maasia, umekufa ukiwa katika ibada, umekufa ukiwa umelala nyumbani kwako, umeswali swala vizuri, umefanya Majukumu yako umeyatekeleza, ama umekufa ukiwa kazini kwako watafuta riziki ya halali. Lakini bora zaidi kwamba wewe umepata kifo chako kimekujilia ikiwa wewe uko katika ibada, wasali, ndani ya sala roho yako ikachukuliwa, uko katika sijida umemsujudia Mwenyezi Mungu, kama kina al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala na wengine katika maulama. Imam al-Bukhari amekufa akiwa kwenye sijida, wengine wamekufa wakiwa wameshika mishafu katika mikono yao wanasoma mishafu, roho inatoka. Ni kifo kizuri kilioje! Na mwisho mbaya ni vipi? Mtu apata mauti yake imemjilia akiwa yuko katika hali mbaya, ulevi, ameshika kile ile kopo la bia, la pombe, ama yuko katika kifua cha mwanamke, ama ameenda kujinyonga, ama ameenda kufanya kitu gani sijui. Yani hii ni moja katika dalili za nini? Suul khatima, kuwa khatima mbaya. Yuko bwana mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika jihad fi sabilillah. Watu wameenda katika jihad, na jihad ni ibada kubwa sana. Mtu kutoka kuhatarisha nafsi yake kwa ajili ya dini, ameacha mali yake, ameacha familia yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yule ambaye kwamba ataingia katika kawanda la jihad, nia yake ni kuinua bendera ya la ilaha illa Allah, basi huyu ni fi sabilillah kweli, yuko katika ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ataingia peponi moja kwa moja. Sasa katika jihad yuko bwana mmoja watu wanamsifu sana katika masahaba, wanamsifu mbele ya Mtume, ya Rasulullah, mashallah, fulani anajua kupigana, fulani anajua kukata watu vichwa, fulani ni shujaa, wanamsifu sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashajua, ashaambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, huu ni katika ahlun nar na atapata suul khatima, atapata mwisho mbaya. Watu wanamsifu lakini hawana habari. Mtume akasema huyu ni katika ahlun nar. Mtu yuko katika jihad fi sabilillah, tena pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, shujaa, ameua watu 9 mushrikini. Watu wangapi? Watu 9 amewaangusha. Lakini pamoja na yote Mtume asema min ahli nar. Mtume ashajua. Basi baada ya muda yule bwana alipata majeraha kidogo, alipata jeraha ndogo katika mwili wake. Ile jeraha likawa linamuuma, lamsumbua, akashindwa kuvumilia, akachukua kisu akajimaliza. Akachukua kisu akajimaliza. Watu wakaenda wakamwelezea Mtume, ya Rasulullah, yule bwana amejiua. Mtume akamwambia, si niliwaambia kwamba huyu ni katika ahlun nar? Angalia mwanzo wake ulikuwa vipi, mujahid fi sabilillah, lakini mwisho wake ameshindwa kuvumilia ile alam na ule uchungu aliopata. Ulikuwa ni uchungu mdogo tu avumilie, lakini amekosa subra, akaamua ajitoe roho yeye mwenyewe. Na Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mwenye kujiua na kitu chochote atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa ameshikilia kile kitu. Kama mtu amejiua kwa kisu, atafufuliwa na kisu chake, ataambiwa hajiue tena, jimalize tena. Kama mtu amejitia kamba, atafufuliwa na kamba yake. Ikiwa utajiua na chochote wewe, utafufuliwa na kile kitu ambacho kwamba wewe umejiua nacho. Kwa hivyo, ayuhal mu'minun, muhadhara wa leo ni muhadhara ambayo kwamba yahitaji muda mrefu. Na ulama wanasema moja katika suul khatima Kitu ambacho kwamba kitakupelekea wewe upate mwisho mbaya, al-israru ala dhunub, kule kukakamia juu ya madhambi. Kukakamia maanake kwamba wewe umeshikilia madhambi na hutaki kuachilia, wala huleti tauba katika ile dhambi unaofanya. Al-israru ala dhunub wa ala al-kabair, kufanya madhambi makubwa makubwa bila kurudi nyuma, bila kuomba msamaha, bila kuleta tauba. Ikiwa utaendelea katika hali kama hiyo ya maasiya katika, manake tumeambiwa Muislamu anaweza akateleza akafanya zinaa, anaweza akateleza mara moja moja akanywa pombe, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anawataka wale ambaye kwamba wakiteleza wanarudi kwake kwa Mwenyezi Mungu haraka. Wale ambaye kwamba wao wakifanya israfu juu ya nafsi zao, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waja wake, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu ambaye kwamba mmefanya israfu juu ya nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati wowote wewe urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, milango ya toba uko wazi. Kwa hivyo atakana sisi saa zote pale tunapoteleza, tunapofanya madhambi, tukipitikiwa kama binadamu, turudi haraka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala usikate tamaa ukasema mimi kwa madhambi yangu namna yalivyo, kwa makosa yangu namna ni makosa mengi, sitosamehewa. Usiseme sitosamehewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ghafurun Rahimun Qabilut Taubi. Mwenyezi Mungu ni mwenye kukubali tauba, milango yake iko wazi masaa yote. Mpaka hapa tutakoma insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima inda al-maut. Na ndio maana ulama wetu wa kisufi ahlu sunna wal jamaa wakatuwekea uradi alfajiri, kila baada ya salatul fajri tukimaliza zile adhkari zetu tunapeana mikono musafaha, na huku tukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho tunasema ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima, ya Allah biha. Hii ha inarudi kwa la ilaha illa Allah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatima. Ya Rabbi tujalie husnul khatima, mwisho wetu tukumbuke hiko kilima cha la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na shetani mpaka dakika za mwisho hakati tamaa, anamwandama mwanadamu mpaka dakika zake za mwisho, yuko naye tu, yuko naye tu. Lakini yule mja akifaulu pale mwisho mwisho akasema la ilaha illa Allah, roho ikakata, shetani hapo ndio anahuzunika sasa, anasema huyu basi khalas ashanipita huyu. Watu wanavutana. Hata moja katika maimamu wakubwa, kama sijakosea, Imamu Ahmad bin Hanbal, wakati ni mgonjwa, yuko katika maradhi yake ya kuondoka, watu wamekaa pale kwake wakimwambia ya Imam, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wajua ukija kwa mgonjwa ambaye kwamba yani ni mtu wa ana amarat, ana zile alama za kwamba anakufa au anaondoka, wewe uliohudhuria pale unafaa useme la ilaha illa Allah, umkumbushe, yani akumbuke la ilaha illa Allah. Usimwambie qul la ilaha illa Allah, usimwambie sema la ilaha illa Allah, au usimwambie sema. Wewe sema tu kama wewe mwenyewe ufanya uradi, kama kumkumbusha la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, yule mtu atakumbuka. Hasa huyu Imam Ahmad bin Hanbal, watu wamemzingira pale, anasema la ilaha, sema la ilaha illa Allah ya Imam, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yule anasema la, sitaki, sitaki, sitaki. Watu wakashtuka, imamu mkubwa, Imamu Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunna, imamu wa fiqhi katika madhahib, katika maimamu wanne wanaotegemewa katika Uislamu, madhhabi yao, madhhabi zao. Mbona huyu imefika dakika za mwisho anasema hataki kusema la ilaha illallah? Kumbe wakati ule imam Alikuwa katika hali ya ghaibuba, alikuwa amepotelewa na fahamu kidogo, kwa sababu ule maradhi yalikuwa mazito kwake. Wakati ile fahamu yake iliporudi, akaanza kuongea na watu vizuri. Kwamba Imam, ilikuwa tumekwambia sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wewe umetuambia la, hutaki, tumeshtuka. Akasema la, mimi ilikuwa sizungumzi na nyinyi, ilikuwa nazungumza na shetani. Wakati ulikuwa mnasema la ilaha illallah, shetani ameniletea maji baridi, anaonesha wataka haya maji nikupatie, wataka, wataka. Yani watu huku wanamwambia la ilaha illallah na huyu naye analeta maji. Yani kuvutana sasa, mavutano. Kwa hiyo Ahmad bin Hanbal alikuwa anamwambia shetani, sitaki maji yako, la la la. Watu wanafikiria ana wajibu wao. Imam Ahmad bin Hanbal akasema mimi la ilaha illallah nimekulia nayo, mimi ndio maisha yangu mimi la ilaha illallah. Akasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, roho yake ikatolewa. Tuko pamoja ndugu zangu? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima inda al-maut, atubarikie katika halaka yetu kama hini, atubarikie katika mkutano wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi, atuletee Idi kwa khairi na kwa baraka insha Allah Ta'ala, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillah rabbil alamin.